Kwa kipindi kirefu sana watu wengi walikuwa wanajiuliza kuhusiana na rais wa 46 wa Marekani Bwana Joe Biden, kuhusiana na misimamo yake, kauli zake, matendo yake pamoja na baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya ambavyo vilikuwa vikizua wasiwasi kwamba huenda huyo mshikaji anaweza akawa sio binadamu wa kawaida. Yani kuna uwezekano kwamba Bwana Joe Biden ana maisha mengine nje ya yale ambayo tumekuwa tukiyaona, although hakuna mtu ambaye amewahi kuconfirm katika hilo, lakini stories zimekuwa ni nyingi sana ambazo zimekuwa zikimhusu Bwana Joe Biden. Sasa baada ya kumaliza muhula wake kama rais wa 46 wa Marekani akimwachia Bwana Donald Trump, hatimaye rais huyo wa 46 wa Marekani Bwana Joe Biden amejiunga rasmi na Freemason licha ya misimamo yake au licha ya kuwa before alikuwa ni mwanachama ambaye alikuwa anaumini katika kanisa Katoliki. Katika pitapita zangu nimekutana na taarifa ambayo imetolewa kwamba Jumapili ya tarehe 19 mwaka 2025 Januari, Rais wa Marekani Joseph R. Biden Jr. aliteuliwa rasmi kuwa Mason on site kwa mamlaka na uwezo wa Victor C. Major, mwalimu mkuu wa Grand Lodge ya Most Worshipful Prince Hall ya kule South Carolina, hatua ambayo inamfanya Joe Biden kuwa rais wa kwanza wa Marekani ambaye amejiunga na Freemason ya Prince Hall huku akiwa ni Mkatoliki ambaye amefukuzwa kutoka katika kanisa Katoliki. So hiyo ni story ambayo inamhusu Bwana Joe Biden. Ifahamike Joe Biden ambaye mara kwa mara amekuwa akijinasibu kwamba yeye ni Mkatoliki mwenye imani thabiti, amejiunga rasmi na hicho chama cha Freemason. Wakaendelea kusema maneno yafuatayo: Whereas Joseph Biden a contribution have significantly benefited the citizen of the United States of America. Wanasema kwa kuwa Joe Biden ameonesha mchango wake umewanufaisha kwa kiwango kikubwa sana raia wa pale Marekani, ndo wakasema sasa hivi, therefore be it resolved that I, 27th Most Worshipful Grand Master Victor C. Major, on behalf of the members of the Most Worshipful Prince Hall Grand Lodge of Free and Accepted Masons of the State of South Carolina, hereby confirm membership upon President Joseph R. Biden Jr. in recognition of his outstanding service to the United States of America. Kwa Kiswahili chepesi cha kawaida wanasema kwa kuwa michango ya Rais Joe Biden imewanufaisha kwa kiwango kikubwa raia wa Marekani, basi imeamuliwa kwamba mimi Victor C. Major, mwalimu mkuu wa hiyo 27 Most Worshipful Grand Lodge Free Accepted Masons kutoka jimbo la South Carolina, kwa niaba ya wanachama na mteua Rais Joe Biden kuwa mwanachama na kwa kutambua pia huduma yake ya kipekee katika taifa la Marekani. Wakahitimisha kwa kusema be it further resolved that this resolution of membership be recorded in the archives of the Most Worshipful Prince Hall Grand Lodge of Free and Accepted Masons of the State of South Carolina, na wakaandika given this 19th day of January AD 2025, na wakimaanisha hapo mwishoni kwamba na iwe imeamuliwa zaidi kwamba azimio hilo la wanachama limewekwa katika kumbukumbu za Most Worshipful Prince Hall Grand Lodge ya Free and Accepted Mason katika hilo jimbo la Carolina Kusini.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.